Tuende kwa Sheikh. Sheikh, unatuambiaje kuhusu habari ya kufika hapa Mina na nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya alipokuwa katika viwanja hivi? Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika katika sehemu hizi za Mina, sehemu ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafundisho yenu ya hija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika mafundisho ya hija ni kwamba yaumu tarwiya mwezi 8 kufika hapa kwa kufanya adhkar mbalimbali na kufanya ibada mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha. Miongoni mwazo ni kukasir sala katika dhuhuri usali raka 2, na asr raka 2, maghrib 3 na isha 4. Hapa tutakaa mpaka kesho alfajir kwa ajili ya kusali alfajir. Baada hapo tutaelekea katika viwanja vya Arafa. Niwahusie nafsi yangu na mahujaji wote, sehemu hizi ni sehemu takatifu, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu kazitukuza. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yote mwenye kutukuza yale aliyotukuza Allah, hakika huo ndio ucha Mungu. Tuzitukuze sehemu hizi ili tuweze kupata ucha Mungu na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Barakallahu fik. Inshallah jazakumullah khair. Alhabib, tuambie, hamna neno. Tunataka tusikilize kidogo, tustafidi kutoka kwako kuhusu habari nzima hii ya kesho kujiandaa kwenda katika viwanja vya Arafa. Ikiwa mtu mgonjwa hakufikishwa kwenye viwanja vile, inakuwaje mtu huyo?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza tuna furaha kubwa kwa neema hii ya Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kuwa miongoni mwa mahujaji mwaka huu, na vile vile Allah kutuwezesha na kutupa afya mpaka leo tumehirimia hija, na kesho insha Allah taala tunatarajia kuelekea katika viwanja vya Arafa, tukijua kwamba Arafa ndiyo nguzo kubwa kabisa ya hija, na kama haji atakosa kusimama katika viwanja vya Arafa, basi hija yake itakuwa imefilisika. Kwa hivyo tunawashukuru viongozi wanatuchunga vizuri na kutuelekeza. Kwa hivyo tunatarajia kila haji aliyehirimia kwa ibada hii tukufu atakuwepo katika viwanja vile, na aliyekuwa mgonjwa basi kwanza tunamwomba Allah amwafu, lakini ikitokezea katika hali ambayo hawezi kukaa pale na kuhudhuria, basi wale wasimamizi wa mambo haya wanakuwa wanampitisha angalau apite pale katika viwanja, na hiyo itakuwa ndio kisimamo chake.
Kukamilika kwa hija yake.
Tunamwomba Allah atukubalie ibada yetu.
Barakallahu fik. Allah tulipe kila la khair inshallah na ujira. Na kuna lolote Sheikh Khalifa, huyu ni kiongozi wa taasisi ya Arafat, kuna lolote la kuongezea katika haya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wallahi tuko kwenye furaha kubwa sana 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 sana, na tuna neema moja kubwa sana tumeipata katika mwaka huu, neema ambayo tumepata udugu wa damu katika taasisi tatu, taasisi ya Zanzibar Haji, taasisi ya Al-Haramain pamoja na taasisi ya Arafat Haji. Taasisi hizi tatu zimepata udugu tangu nyumbani, lakini na hapa umekuja kushamiri zaidi. Allah katuafikisha, tumekaa hema moja, wanawake wote upande mmoja na wanaume upande mmoja, na huduma zote na hidma zote za kila kitu zinakwenda kwenye hali moja, yani tumekuwa familia moja. Kwa hiyo katika furaha moja, viongozi wa taasisi hizi tatu ni kuweza kutengeneza mioyo ya mahujaji hawa, kuwakutanisha kuwa pamoja, kuishi kama familia moja katika huduma na shughuli zote za chakula na kiibada kiujumla, kuanzia hapa tulipo Mina na kesho insha Allah tunapotarajia kwenda Arafa, basi vile vile Allah kwa taufiki yake katujalia tumekuwa tuko pamoja, na inshallah tutakuwa pamoja, na Allah inshallah katukutanishe peponi pamoja inshallah. Kwa hiyo furaha yangu kubwa ni kuwa sisi taasisi tatu tumeshikana, tuko pamoja, na Allah inshallah azijalie hija za tuliowaleta ziwe hija makbuli insha Allah.
Amina. Lengo ni kukubaliwa kwa ibada, lengo wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na lengo ni moja tu. Mwenyezi Mungu atufanikishe.